Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Niko pelako sikio tuweze kusonga mbele. Kwa wale wote ambao mnazidi kujiunga kwa kikundi chetu, yani WhatsApp group, kupitia kwa link ambayo nitaipost hapa chini, mzidi kubarikiwa. Ingia pale ili tu discuss mambo mengi, tuone wakati ambao tunapaswa kukuja live. Kama leo usikose, nitakuja live tuweze kuzungumza. Ladies and gentlemen, saa chache baada ya Rais Ruto kuweza kutangaza mawaziri 11 kwanza, ndiposa wengine waweze kutajwa baadaye, kwenye mitandao ya kijamii mambo yameweza kuwaka. Nimeweza kuona wengine wakisema kwamba hii ni serikali ya nusu mkate. Kwa sababu gani? Kwenye kamati ya mawaziri huwa inakuwa na mawaziri 22. Tayari William Ruto ameweza kutangaza 11 wake bora. So wale wengine ambao wameweza kusalia imesemekana kwamba ni wa Raila Odinga, serikali ya nusu mkate. Sijui kama ni ukweli, lakini tutalingojea hilo tuone wakati ambao majina hayo yatatangazwa. Kudiradhi, niliwaambia leo niko na homa. Vile vile kuna kitu ambacho nimeweza kuobserve kutoka State House baada ya Rais Ruto kuweza kutangaza hawa 11 bora wake. Ameweza kuwarejesha baadhi ya mawaziri ambao aliweza kuwafuta kazi. Kwa sababu, wacha niweze kukusomea kwa yule ambaye maybe haujaweza kuwasikia. Waziri wa usalama wa ndani ni Kithure Kindiki. Hao ni wale mawaziri ambao Rais Ruto ameweza kuwatangaza. Waziri wa afya ni Debra Mulongo Barasa. Waziri wa Public Works and Lands Alice Wahome. Waziri wa Education Mr. Julius Ogamba. Waziri wa Defense Aden Duale. Waziri wa Agriculture Andrew Karanja. Environment Soipan Tuya. Water Eric Murii. Alafu Roads and Transport Minister Davis Chirchir. ICT Dr. Margaret Ndung'u and Attorney General Rebecca Miano. So hao ni wale 11 bora ambao Rais Ruto ameweza kuwatangaza. Lakini ladies and gentlemen, ukiweza kuangalia hapo, Kithure Kindiki aliweza kurejeshwa, Aden Duale ameweza kurejeshwa, Davis Chirchir ameweza kurejeshwa, Rebecca Miano ameweza kurejeshwa, Soipan Tuya ameweza kurejeshwa, Alice Wahome naye ameweza kurejeshwa. So wengine ni wapya. Hawa ambao Rais Ruto ameweza kuwarejesha amewatumia kama specimen. You know, kipindi ambapo tulikuwa shule ya upili, mkienda practical kwenye laboratory, kwa lugha ya Kiswahili inaitwa mahabara, unakuta kwamba you are being given some specimen to test maybe a certain observation. Now, hawa ambao Rais Ruto ameweza kuwarejesha kina Kithure Kindiki, Aden Duale, Alice Wahome, ameweza kuwatumia kama specimen. That is according to my thinking. Ameweza kuwatumia kama specimen ili aweze kuona reactions kutoka kwa vijana wa Gen Z. Akigundua kwamba vijana wa Gen Z wameweza kukataa hayo majina, jinsi ambavyo sasa hivi wameweza kukataa na wamesema kwamba kuanzia next week tarehe 23 Julai ni maandamano, maandamano, maandamano. Tena anaweza akarudi achague upya. Lakini endapo vijana wa Gen Z na wa Kenya hawataweza kutoa kauli zozote, hawataweza kukataa haya majina ambayo Rais Ruto ameweza kuyatangaza hii leo, trust me, in the next coming 11 cabinet secretaries utashtukiwa uweze kumuona Kipchumba Murkomen pale. Wallahi hivi kama Wakenya wangepiga kelele, in the next 11 cabinet secretaries Ungemuona Kipchumba Murkomen pale, ila hatujui kama ataweza kumleta. Lakini kulingana na jinsi ambavyo Wakenya wameweza kupiga kelele, nimekuambia kwamba hawa ambao ameweza kuwarejesha alikuwa anawatumia kama specimen kutest reaction ya Wakenya. Maybe he wanted to observe what are the reactions from the Gen Zs. And the reactions are as follows. Nimeweza kuona kwenye mtandao wa X. Wanasema hivi, we won't accept this Kindiki, Duale, Soipan Tuya and Davis Chirchir. Hawamtaki. Hawataki hao, wanahisi kwamba wale wa zamani waende nyumbani, alafu wapya waweze kuchaguliwa. Hawa vijana wa Gen Z, unajua Mr. Ruto thinks that he is dealing with idiots. Vijana wa Gen Z ni watu ambao wamesoma katiba. Hawa vijana wa Gen Z wameweza kuenda, wametafuta katiba. Oath of Office of State Officers Article 74(3) inasema kwamba hivi, any person who has been dismissed or otherwise removed from office for controversial of the provision specified in the clause 2 is disqualified from holding any other state office. Clause 2 inasema kwamba a person who contravenes clause 1, ambayo inasema kwamba state officer shall behave whether in public and official life, in private life, or in association with any other person in a manner that avoids one any conflict, compromises any public or, yani ni short. Ukiweza kusoma hii katiba wanaeleza hivi, mtu yeyote mwenye ameweza kuachishwa kazi kutoka kwa serikali kutokana na utata fulani hapaswi kuweza kurejeshwa. Kulingana na vijana wa Gen Z, wanahisi kwamba kina Kithure Kindiki waliweza kuondolewa kutoka kwa ofisi kutokana na kitu ambacho walikuwa wanasema kwamba ni incompetency, so hawapaswi kuweza kurejeshwa, wapya wangeletwa. Vile vile vijana hawa wameweza kusema hivi because Minister of Roads anaitwa Davis Chirchir, na hiyo wizara ilikuwa inashikiliwa naye Kipchumba Murkomen. Wameweza kumfuta Kipchumba Murkomen, hawakumweza kumrejesha katika wizara ya uchukuzi, wameweza kumleta bwana Davis Chirchir. Katiba inaeleza kwamba mtu yeyote yule mwenye ameweza kuondolewa afisi ama ameweza kuondolewa afisini kutokana na ufisadi hapaswi kuweza kurejeshwa. Now, Bwana Davis Chirchir amewahi ondolewa afisini na Uhuru Kenyatta kwa sababu ya wizi wa fedha. Bado huyo huyo Davis Chirchir anarejeshwa kwenye hii serikali. Kwani hatufuati katiba? Na nimeweza kuona Wakenya wengine wanasema hivi, yaani tunaondoa Kipchumba Murkomen kutoka kwa wizara ya transport kwa sababu ni mtu ambaye anavaa saa ya milioni 1, ni mtu ambaye anatumia pesa vibaya kuweza kununua mshipi tai. Lakini sasa tunaleta mtu ambaye amewahi pora 17 billion za oil subsidy. Davis Chirchir amewahi potea na pesa za 17 billion oil subsidy kipindi hichi cha William Ruto, lakini ameweza kurejeshwa. Vile vile nimeweza kuona Wakenya wakisema hivi, Health CS nominee Deborah Baraza Mlongo was among the doctors removed from the register of non-compliance with Section 14 of the Medical Practitioners and Dentists Act 2019. Mpaka wakatupea namba yake, alikuwa namba 893. You can go to the public records, utaona Deborah Mlongo amewahi futwa kazi na amewahi ondolewa kutoka kwa list ya madaktari Kwa sababu hakuweza kufanya kazi vizuri. Lakini sasa hivi William Ruto ameweza kurejesha yule yule Mulongo katika serikali yake. Vitu vingine ni Rais Ruto anajitakia. Naona vijana wanasema kwamba watarudi kwa barabara because hawajaweza kuridhika na hii first 11. Na nielewa? Hawajaweza kuridhika na hii first 11. Walikuwa wanataka watu wapya. What is your take, ladies and gentlemen? Unawaunga vijana wa Gen Z ambao wameweza kusema kwamba sasa ni barabarani kuanzia next week because President Ruto hajaweza kubadilisha serikali yake, bali ameweza kuwarejesha wale wale ambao waliweza kufutwa kazi. Sema nasi na rejea na mengi.